Tumeona klipu ambayo imesambaa mitandaoni ambayo imerushwa na wenzetu EATV ambayo ikielezea kwamba wakina mama wa Mnali, wa mtaa wa Mnali, ule ni mtaa sio kijiji kwa sababu huko manispaa, wanachangishana, wanatumia nguvu zao na kuchangishana ili wajenge jengo la kujifungulia wakina mama wajawazito. Jengo la miti. Na sisi tumeiona ile, imetustua kidogo, imetustua kwa sababu katika mipango ya wilaya na hasa mipango ya manispaa ya Lindi, Mnali ni kati ya zahanati ambazo ziko kwenye mpango wa kufanyiwa marekebisho, ukarabati mkubwa. Na ni kwa nini tunafanya ukarabati? Sisi wilaya ya Lindi tuna zahanati wilaya yote kwa maana ya manispaa ya Lindi na halmashauri ya Mtama, tuna zahanati zaidi ya 23 zilizojengwa miaka ya 80. Kwa mfano ile ya Mnali ilijengwa mwaka 1982, ni miaka mingi sana. Na ramani ya ujenzi wa zahanati hizo 23 inatofautiana sana na ramani za zahanati ambazo tunazijenga sasa. Ramani ya zahanati ya Mnali, chumba cha kujifungulia wakina mama wajawazito kiko ndani. Kiko ndani. Ile zahanati ina vyumba takriban vitano, kimoja ni chumba cha kujifungulia wakina mama wajawazito. Kwa hiyo moja, zahanati ipo pale Mnali na ina chumba kizuri sana cha kujifungulia wakina mama wajawazito. Lakini ramani yake ya lile jengo, chumba kile kiko ndani, hakiko nje. Na hili tunakiri kabisa kwamba chumba kile kiko ndani. Na ni kwa mujibu wa ramani ilivyokuwa mwaka 1982. Na zahanati hizo tunazo kama nilivyosema 23 katika wilaya ya Lindi. Na sisi tumeliona hilo. Na kwa nini tumeliona? Tumeliona kwa sababu sasa hivi tunatumia ramani mpya ambayo wenzetu wa TAMISEMI tunawashukuru sana, waliliona hili TAMISEMI na wenyewe wakatengeneza ramani nyingine ambayo sasa chumba cha kujifungulia kwenye zahanati zetu kinakuwa kiko nje, kimetengwa kidogo. Sasa sisi hiyo zahanati ambazo chumba kimetengwa kidogo tumezijenga, na wale wananchi wa Mnali ni kama Watanzania wengine wanatembea ndani ya nchi, ndani ya wilaya ya Lindi, wamekutana na hizo zahanati ambazo chumba cha kujifungulia kiko nje. Kwa hiyo na wenyewe wanatamani ile zahanati yao chumba cha kujifungulia kijengwe nje. Ni jambo zuri, na sisi tuliliona hilo, na kama nilivyosema wenzetu TAMISEMI walishaliona, na ndio maana wameleta ramani zile mpya ambazo sasa chumba cha kujifungulia kiko nje. Lakini baada ya kufanya tathmini ya zahanati ya Mnali, tulijiuliza tuanze na kuhamisha chumba kile kujenga nje au tuanze na mapungufu mengine ya pale zahanati ili tuendelee na hatua hizo. Kwa hiyo sisi, lakini pia tulijaribu kuangalia na Mnali wana zahanati tayari na chumba cha kujifungulia kipo. Na naomba niseme hapa swala la kwamba chumba kile hakina usiri, kwamba kuna watu wanawachungulia, hilo ni sio la kweli kabisa, sio la kweli. Chumba kile ile zahanati ni katika zahanati ambazo chumba cha kujifungulia kimejengwa kwa usiri mkubwa, kiko ndani, na nadhani nyinyi waandishi wa habari mlikwenda mmekiona. Hakina hata madirisha ambayo yanaweza kumwezesha mtu kuchungulia. Kile chumba kina milango mitatu: mlango ambao mama mjamzito anaingilia, mlango ambao daktari anaingilia, na mlango ambao unatokea sehemu ya kutolea dawa kuchukua. Sasa tulijiuliza pia kuna maeneo hayana zahanati kabisa katika wilaya ya Lindi na yana idadi kubwa ya watu, na tukaona na tukapitia takwimu za wagonjwa wanaotibiwa pale Mnali, wanaotibiwa kawaida, yani outpatient, wale wanaokuja tu wagonjwa wa nje, lakini wanaokwenda pale kupata huduma ya kliniki na kujifungua. Takwimu na tukaangalia na idadi ya watu kwa mujibu wa sensa ya watu wa makaa na makazi ya 2012. Tukafikia maamuzi kwamba zahanati ya Mnali kuna vitu tutaanza navyo na nitavisema hapa. Sio kwamba tumekaa kimya, ile zahanati kuna mambo mazuri tumeyafanya pale zahanati na tunaendelea. Hata hiki ambacho akina mama wanakidai Ni moja kati ya vitu ambavyo tumesema tutavifanya hivi karibuni. Sasa tulibaini kwamba ziko zahanati za aina ile kama nilivyosema 23. Kwa hizi tumekubaliana kwamba ni lazima tuzikarabati na tuzijengee chumba cha kujifungulia kina mama wajawazito nje, sio kama ramani ilivyokuwa inaonyesha mwaka 1980 ilivyo. Kwa hiyo sio Mnali tu, ni zahanati nyingi. Kwa mfano ukienda pale Mnali, ukienda zahanati ya Mipingo utaikuta iko hivyo. Kuna zahanati ya Mchinga moja, nyewe mmefika pale Mchinga moja, hata ukienda pale mwa Mvuleni, zahanati ya Mvuleni iko hivyo hivyo, iko kama ya Mnali. Kuna zahanati ya Kijiweni iko kama ya Mnali. Tuna zahanati na Mkongo iko kama Mbanja, hapa tuko jirani hapa. Ziko zahanati za aina hiyo. Hiyo ni manispaa. Ukienda kule Mtama, ukienda Linoa utaikuta hiyo zahanati. Ukienda Maumbika utaikuta hiyo zahanati. Ukienda hata Mtama, makao makuu ya halmashauri ya Mtama, kuna zahanati kama ile. Kwa hiyo zahanati zile zilijengwa nyingi za ramani ile ambayo chumba cha kujifungulia kiko ndani. Kwa sasa sisi tuko kwenye hiyo mpango wetu wa kuhakikisha zahanati zote hizi tunazirekebisha ili kujenga chumba cha kujifungulia nje ya nje, sio kama ilivyo sasa. Lakini tuliona kuna maeneo kama nilivyosema hayakuwa na zahanati kabisa, hali ilikuwa mbaya na wananchi ni wengi, tena maeneo mengine ya wafugaji. Kwa hiyo tulisema wakati tunakarabati huku kwa yale mambo ya msingi sana ambayo yalikuwa ndio yanafanya zahanati isitoe huduma vizuri, tuendelee na ujenzi wa zahanati kwenye maeneo ambayo hakuna kabisa zahanati. Mnafahamu halmashauri zetu hizi si kwamba zina pesa nyingi kwamba tunaweza kukarabati zahanati zote 23 kwa wakati mmoja, na huku tujenge zahanati zaidi ya 10 na kitu kwa wakati mmoja. Kwa hiyo tulisema zahanati hizi za kurekebisha tutakwenda na yale mambo makubwa ya msingi, lakini tutaangalia wapi pana mahitaji makubwa zaidi. Kwa mfano hili la chumba cha kujifungulia, ukichukua zahanati ya Mnali ukaichukua zahanati ya Namkongo, Namkongo kunahitaji uharaka zaidi wa kujengewa. Tumepeleka pesa pale kwa ajili ya kujenga chumba cha kujifungulia nje ya chumba kile ambacho kinatumika sasa. Kwa hiyo tumeanza, sio kwamba tumekaa kimya. Kwa hiyo tulikubaliana tujenge zahanati mpya kwa haraka, kwa sababu kuna maeneo hayakuwa na zahanati kabisa. Kwa mfano tumejenga Mnyangara. Mnyangara ni eneo ambalo tumepokea wafugaji wengi, hakukuwa na zahanati. Tumejenga zahanati nzuri inatumika. Tumejenga zahanati pale Nandambi ya kisasa ambayo ina chumba cha kujifungulia nje. Tumejenga zahanati nyingine pale Banduka, tunaendelea tujakamilisha. Tandangongoro mnaiona zahanati nzuri kabisa pale tumejenga na chumba cha kujifungulia nje kabisa. Kuna Mkanga moja, kuna Ruaha kule. Kwa hiyo tunaendelea kujenga zahanati hizi za kisasa zenye chumba cha kujifungulia nje. Sasa nini tumefanya pale Mnali? Mnali, kitu cha kwanza ambacho kilikuwa ni tatizo, hakikuwa sehemu ya kujifungulia, ilikuwa ni jengo lenyewe lilikuwa chakavu la mwaka 1982. Kwa hiyo tumekarabati lile jengo na nyie mmeliona sasa ni jengo zuri. Halikuwa na madirisha ya vioo kama mlivyoona jana. Jengo lile limekuwa na madirisha ya vioo, lakini cha kufurahisha ni kwamba pale tumepeleka kitanda kizuri cha kisasa cha kina mama kujifungulia. Lakini kama haitoshi, pale kama tumejenga nyumba za watumishi. Mnali hakukuwa na nyumba za watumishi. Kimsingi mahitaji makubwa ya Mnali yalikuwa ni nyumba za watumishi. Watumishi walikuwa wanakaa mbali. Tumejenga nyumba tatu za watumishi pale zahanati ya Mnali. Lakini pia juzi juzi tu tumepeleka milioni 10 pale Mnali kwa ajili ya kujenga vyoo vya kisasa. Vyoo vya kisasa. Haya ndio yalikuwa mahitaji makubwa ambayo tulikuwa tunayafahamu pale. Lakini kama mlivyoona jana pale kulikuwa na shida ya maji, tumepeleka tenki la maji na maji pale yanapatikana. Kwa hiyo haya ndio yalikuwa mahitaji makubwa ya msingi ambayo yalikuwa yanahitajika kwa haraka. Tunachoendelea nacho sasa hivi ndio hiyo ujenzi sasa wa chumba cha kujifungulia ambacho tunaenda kukijenga nje. Kwa hiyo niseme moja, chumba kilichopo sasa kina usiri mkubwa, na sisi tumekwenda tumewafuatilia mpaka wakina mama waliopata huduma pale wameshangazwa na hili la kwamba pale hapana usiri, pale pana usiri mkubwa, na wenyewe mmeenda mmeona.
La pili niseme kwamba kama tulivyoanza na kukarabati, kupeleka maji, kupeleka kitanda cha kina mama kujifungulia, vyoo vya kisasa, maji, tunakwenda kujenga pia chumba cha kujifungulia kina mama nje. Lakini tumekwenda pale tumeangalia na takwimu. Kwa mfano, ukichukua takwimu za mwaka jana 2021, wakina mama waliohudhuria kliniki zahanati ya Mnali wako 80. Mwaka mzima 80 tu. Lakini ukienda Mipingo, wakina mama waliohudhuria kliniki kwa mwaka jana ni zaidi ya 300 na kitu, 340. Sasa unaweza kuona wapi kuna mzigo mkubwa ili uweze kufanya maamuzi ya wapi uanze nako. Kwa hiyo Mipingo kuna akina mama wengi wanaohudhuria kliniki. Huku kwa mwaka wakina mama 80. Katika wale 80 waliojifungulia pale pale Mnali ni 56. Kile kwenye kile kichumba cha kujifungulia wakina mama. Kwa mwaka mzima mwaka jana ilikuwa ni wakina mama 56. Wakina mama 56 ni wastani wa wakina mama watano kwa mwezi. Kwa hiyo unaweza kuona kama wastani ni akina mama watano kwa mwezi, wakati kuna mahala wastani ni akina mama 15 mpaka 20 mpaka 30 kwa mwezi. Unaweza kuona ni wapi ambako ukiwa na kidogo unaweza kukimbilia kupeleka. Kwa hiyo hatujadharau Mnali, tunatambua na tuko kwa ajili ya kufanya hivyo, lakini tuliona kuna mahali kulikuwa na uharaka zaidi kwa sababu akina mama wanaojifungulia pale ni wengi ukilinganisha na Mnali. Wastani wa akina mama watano kwa mwezi kwa mwaka jana ndio walikuwa wamejifungulia pale. Tena sio kila siku, ni kwamba yani unakwenda leo unakaa wiki moja, kwa hiyo ndio hivyo. Lakini ukienda kwa mfano mwaka huu mpaka kufikia mwezi huu wa 8, wakina mama waliohudhuria kliniki pale Mnali wako 30. Na wakina mama waliojifungua pale Mnali mpaka kufikia jana ni 18 katika hao 30. Kwa hiyo 18 ni wastani wa wakina mama kama watatu tu kwa hii miezi ya mwaka huu 20. Sasa kwa mwezi wakina mama watatu, huwezi kusema kwamba pale pana msongamano wa wakina mama wanaohitaji huduma ya kliniki. Lakini hata ukienda kwa wagonjwa wa kawaida wa nje wanaokuja kupata huduma pale, ambao tumewaangalia kujua, je, hivi kweli kwa siku pale kunakuwa na watu wengi kiasi kwamba akipatikana mama mjamzito kunakuwa na watu wako wengi wanaweza kumchungulia, kumsikiliza na nini. Mwaka jana 2021 jumla ya wagonjwa waliopata huduma pale zahanati ya Mnali ni 1985. Ni average ya wagonjwa 165 kwa mwezi, na ni average ya wagonjwa 6 kwa siku. Yaani wagonjwa wengine wanaokwenda kupata huduma licha ya kina mama wajawazito. Wastani kwa mwaka jana ni wagonjwa 6 kwa siku. Tuna daktari pale, tuna manesi pale, maanake wanahudumia wagonjwa 6 kwa siku. Kwa hiyo hakuna msongamano ambao unazungumzwa kwamba kuna msongamano mkubwa. Mwaka huu kwa mfano, mpaka kufikia jana wagonjwa ambao walikwenda pale kutoka nje, yani outpatient, ni 1396. Ni wastani wa wagonjwa 199 kwa mwezi. Ni kama kwa siku kama wagonjwa 7 hivi. Kwa hiyo unaweza kuona hakuna mzigo mkubwa sana kwenye ile zahanati ambao unaweza kuzungumzwa kwamba unaweza kusababisha labda watu wamejaa sana zahanati, na kwa maana hiyo mama mjamzito akienda kupata huduma watu wako wengi wanamuona. Hapana, idadi ya watu wanaotibiwa pale ni wachache sana. Lakini Mnali ni kilomita chache tu kutoka Lindi mjini, na tumefuatilia mpaka hospitali ya Sokoine. Tumekuja kugundua kwamba wakina mama wengi wa Mnali wanakuja wana access ya kupata huduma kituo cha afya cha Lindi mjini, wanakwenda hospitali ya Sokoine. Lakini kuna wakina mama wako kule na Mkongo ambao hawana namna nyingine yoyote, ni lazima huduma wasipate zahanati ya na Mkongo. Kwa hiyo tulipopata kidogo hiki mwaka jana, tuliona tuwasaidie zaidi wale ambao wako kwenye maeneo ambayo hayafikiki kabisa, yana shida, ili yule akipata shida kule ya kujifungua mpaka aje afike Sokoine inamchukua masaa zaidi ya 3 mpaka 4. Huyu wa Mnali pale ana sehemu ya kujifungulia, lakini ikitokea complication ni rahisi hata kumshusha hapa, anapata huduma kituo cha afya na anapata huduma pale Sokoine. Lakini jingine ambalo tumeligundua na ambalo nimesisitiza kwa watu wa Lindi, wa wilaya ya Lindi, Ni kwamba wakati tunapanga mipango ya wapi tufanye nini, tunarifaa pia idadi ya watu. Takwimu zinaonyesha maeneo haya ya pwani ikiwemo kijiji cha mtaa wa Mnali, sensa ya mwaka 2012 hawakujitokeza kuhesabiwa kwa wingi. Kwa hiyo ukienda kwenye takwimu za watu wa Mnali za mwaka 2012 wanaonekana ni watu wachache. Ukiichukua zahanati ile inaonekana ni kama inahudumia watu wachache sana kwa mujibu wa ile sensa. Ndio maana tumesema na nimewaambia watu wa Mnali wajitokeze kuhesabiwa ili watupe nafasi sisi serikali ya kujua idadi yao, watoto wangapi, wakina mama wangapi, ili hata tunapopeleka mipango hii ya kuboresha hizo huduma za afya kwenye zahanati zao, tuende basi na takwimu ambayo ina uhalisia. Kwa hiyo tutajenga sio Mnali tu, tunakwenda kujenga na zahanati zingine zilizojengwa mwaka 1982 kuboresha. Tumeanza na Namkongo, tumeboresha pale, sasa hivi tumepeleka pesa kwa ajili ya kujenga chumba cha kujifungulia kina mama kilicho nje. Tunakwenda na zahanati nyingine na Mnali pia tutajenga, kama ambavyo Mnali tumeiboresha kwenye maeneo mengine yote na kupeleka watumishi na nini, tunakwenda pia kujenga lile jengo la kujifungulia. Kwa hiyo nimeamua niseme hili kwa sababu nilitamani sana mwandishi yule aliyetoa taarifa ile, baada ya kuwa ameongea na wananchi wetu, angekuja hata akaonana na viongozi, hata diwani, hata mkurugenzi wa halmashauri, hata mimi DC, tukampa hii mipango tulionayo Mnali, tulionayo sisi kwa zahanati ya Mnali. Niwahakikishie zahanati ya Mnali na zahanati zingine ambazo zilijengwa zamani kwa ramani ile ambayo ilikuwa ina chumba cha kujifungulia kiko ndani, tunakwenda kuzirekebisha kwa kujenga chumba cha kujifungulia nje. Kwa hiyo watu wa Mnali wavute subira, kama ambavyo tumewafanyia haya mengine mazuri, kupeleka maji, karabati ile zahanati, peleka kitanda cha kujifungulia, tunapeleka dawa vizuri tu, na hiyo ambayo wanatamani wawe na chumba cha kujifungulia nje kama ramani za sasa zinavyoonyesha, tutalifanya. Mnali katika mpango wa manispaa wa 2017, 18, 19 wa ugawaji wa mashamba kwa wawekezaji, halmashauri walifanya makubaliano ya maeneo yote. Ukumbuke ni kata 10 tu ambazo zilishiriki katika ziliingizwa katika mpango wa ugawaji wa mashamba. Kata ya Kitumbikwela, sababu Mnali sio kata, Mnali ni mtaa mmoja katika kata ya Kitumbikwela. Kule walikubaliana kwamba asilimia 60 ya zile pesa zikipatikana ziingie halmashauri zisaidie shughuli zingine, asilimia 40 irudishwe kwenye kata husika, sio kijiji au mtaa husika, kwenye kata husika, ili ziweze kufanya kazi kwenye kata husika. Kwa hiyo maeneo mengi yalikuwa hivyo. Maeneo ukienda kama kata ya Tanangongoro, pesa zile tulirudisha. Sio mitaa yote ya Tanangongoro ilitoa maeneo ya mashamba, lakini pesa zilivyorudi zilifanya kazi kwenye zahanati ya kata ya Tanangongoro. Kwa hiyo unaweza kuona maeneo mengine walizifanyia kazi hivyo. Mnali ni mtaa katika kata ya Kitumbikwela, lakini shida katika kata ya Kitumbikwela haiko Mnali peke yake, yako maeneo mengine pia ya kata ya Kitumbikwela ambayo yana shida. Kwa hiyo ziko pesa zilirudishwa kwa ajili ya kufanya kazi kwenye kata, kwenye maeneo mengine ya kata ya Kitumbikwela, lakini ziko pesa ambazo sasa ndo hizi zilikuwa zinatumika kwa ajili ya ukarabati mdogo mdogo, na ziko pesa ambazo zilitumika sasa, kwa sababu halmashauri hii inakusanya pesa kutoka maeneo mengine yote. Huwezi kusema kwa sababu pesa hii imetoka Mnali alafu wenzao wa Mipingo wa Mnyangara hawana zahanati, wako mbali na zahanati, kwa hiyo zisiende kufanya kazi sehemu nyingine, kama nchi inavyofanya, inakusanya pesa kutoka Geita huko kwenye madini, lakini zinatumika mpaka Lindi, tunajenga vituo vya afya. Tunakusanya pesa kutoka kwa watalii huko Kilimanjaro, lakini zinaletwa Lindi, tunajenga barabara. Kwa hiyo hata halmashauri zinafanya hivyo, wanakusanya pesa kutoka kwenye kata zote, zikishafika pale zinapangiwa matumizi kulingana na shida zilizoko kwa wakati huo. Kwa hiyo hizo pesa si kwamba zimeibiwa, Pesa zimetumika kwa ajili ya shughuli za maendeleo, nyingine kwenye kata yao, nyingine kwenye kata za wenzao. Tunachosema sisi ni kwamba mipango ya kata ya Kitumbikwela ikiwemo Mnali, zahanati ya Mnali inakwenda kutekelezwa na halmashauri kama ambavyo nimesema. Na niwaombe wana Lindi, yako maeneo yanalima korosho Lindi sana, na kuna maeneo hayana hata mkorosho mmoja. Tukianza na tabia hii ya kufikiria kwamba pesa zinazotokana na korosho basi ni lazima zipelekwe kule tu zinakotoka korosho, tutashindwa kusambaza maendeleo kwenye wilaya yetu. Pesa zikishaingia halmashauri ni pesa za halmashauri, madiwani wanakaa wanazipangia matumizi, bila kusahau kula ambako korosho zinatoka au mashamba yaliuzwa, pesa ilipatikana, na kwenyewe pia tutapeleka maendeleo. Mnali tumepeleka mpaka umeme. Tungesema tu zitumike pesa hizi hizi za kwao umeme tusingepeleka. Mnali tumekarabati zahanati. Mnali sasa hivi tuna mradi mkubwa wa maji unaitwa Navanga Corridor. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan ametupatia zaidi ya bilioni 4, wala hazitokani na mashamba yale ambayo waliuza. Lakini tunachonga barabara kule. Nyie mmeona barabara tunazichonga. Tunajenga shule kule, tumejenga shule mpya ya sekondari ya Kitumbikwela. Kwa hiyo na pesa hizi tunazojengea kule zinatoka kwenye maeneo mengine ya wenzao. Kwa hiyo niombe tu kwamba wawe na imani na uongozi wao wa halmashauri, madiwani wao. Sisi kama mimi kama mkuu wa wilaya na wenzangu tuko tunasimamia, na niwahakikishie kwamba kila ambacho wao wamekihitaji tunakwenda, kwa sababu kwanza kilishakuwepo kwenye mpango wa manispaa, sio kipya. Tulishakuwa na mpango wao kwamba lazima tukajenge jengo la kujifungulia kina mama nje badala ya ile ambayo iko ndani ya zahanati. Kwa hiyo na mimi nimeahidi licha ya kuwa nimekwenda, lakini nimeahidi pia nitakwenda tena kufanya mkutano na wale wananchi, pengine wana mambo mengine ambayo wanaweza kutusaidia, lakini niwatoe wasiwasi wana Mnali. Jengo la kujifungulia wakina mama linakwenda kujengwa la kisasa,